Gentlemen, I'm so glad that you've joined us for this exclusive episode of the Candid Talk. Of course, as we promised, we are here on the streets ready to seek public opinion regarding what is actually currently taking place in the country. Remember, the National Dialogue Committee had decided to sit down now after completing a hearing every kind of argument from the people who actually presented their views at the Bomas of Kenya. And one thing that we are now getting is that they've reached a consensus on a number of issues that they're supposed to be actually talking about and dealing with, one of them being the creation of the position of official leader of opposition in this country, as well as entrenching the position of the Prime Cabinet Secretary into the Constitution. Well, something that apparently applauds a number of Kenyans is that the issue of the cost of living has not yet been agreed upon, and that is actually what brings us here today on the streets. We want to seek your opinion and we want to get what is it that you think about what is going to take place with regards to what these people are actually proposing. Do you think as a Kenyan right now that your interests are being heard, or do you think that perhaps the outcome of the National Dialogue Committee meeting that actually took place at the Bomas of Kenya will actually affect you as a common man, and are they actually solving your interests, or is it the interests of individual politicians that are being looked at in this scenario? Welcome, we are here along the Ngong Road, and stay tuned till the end. My name is Evans Okinyi. Naam, bila shaka ningependa kwanza nikuulize maoni yako ni yapi kuhusu hatua ya ile jopo ambayo iliteuliwa itatue masuala ambayo yanasumbua Wakenya kwa sasa. Now, tumepata information kwamba tayari wamekubaliana kwamba watatengeneza ofisi rasmi ya kiongozi wa upinzani, alafu tena wahakikishe kwamba ile ofisi ama ile wadhifa ya waziri mkuu wa taifa hili imewekwa pia kwenye katiba. Maoni yako ni yapi kama mwananchi tu wa kawaida?
Mi maoni yangu naona hao watu ni hizi ofisi wanatengeneza zote, kwanza haziwezi kutusaidia sisi. Tuko na shida ya vitu ziko juu. Hata tukiandamana, tulikuwa tunaandamana vitu zirudishwe chini, mambo mengine baadaye. Na kitu kama ofisi ya upinzani kutengeneza, hiyo ni sawa, hiyo hata mimi nakubaliana nao, inafaa kuwe na ofisi ya upinzani. Lakini hii ofisi ya kama prime minister, hizi vitu wana create, mimi nashangaa sana, kwa sababu bado tumefinyika kiuchumi. Sasa hizi vitu bado tutaendelea kufinyika kutoa pesa za kulipa watu kama huyu prime minister. Sasa hiyo sioni kutusaidia hapo. Yeah.
Wale watu ambao tulikuwa tunategemea huko Bomas, they were to address our issue first, sisi kama wananchi, but kama wamekubaliana, wamefikia mahali ambapo kwamba wamekubaliana they are going to kutengeneza hiyo ofisi ya waziri mkuu and bado hawaja deal na common mwananchi, still we are in a problem. I think that was the ingekuwa priority ya kwanza kuangalia mwananchi wa chini, kwa sababu sisi watu walipokuwa wanaandamana they had hope baada ya hapo watapata solution, but kumbe wao walikuwa na mambo ingine ambayo sasa tukisema kwamba currently as we speak vile wametatua, but still mwananchi anaumia, sisi hatujahusishwa, ambapo sasa hatuna mtetezi wetu vile ambao sasa walikuwa wanasema kwamba watu waandamane and then watu wanaenda ku demonstrate, but right now tumeona hiyo maneno imenyamaza tu, so we are worried what is going on. Is it common mwananchi mambo yake yamekuwa addressed ama wao vile ile agenda zao walikuwa nazo imeshawasilishwa and that's the end? So we as common mwananchi tunaona kwamba we have been not been touched kwa kuhusiana na mambo yetu ambayo tulikuwa labda tunafikiria kwamba they are going also to consider sisi kama.
Maoni yangu, hao kuunda ofisi kikatiba si mbaya na ni mbaya tena, ni mbaya zaidi, kwa sababu wangekaa kwanza waangalie mwananchi wa kawaida kama mwananchi wa chini, watatue shida yake, at least kuangalia mambo ya masomo, watoto wao vile watasoma, mambo ya hospitali. Sasa hii wanatutanganya ati hospitali wanaweka ni kama free, lakini si free. Mwananchi mtoka anachangia mwananchi mwingine, ni vile tu tunachanganga kwa WhatsApp, unachangia mwenzako akiwa kwa shida, wakati wewe naye utakuwa kwa shida akuchangie. So hiyo hatuwezi kutanganywa ati wametusaidia. Na tena vile mimi naishi hapa, najua vizuri sana hizi pesa zikishakuwa mingi, wakishasanya, kuna wale wawili watatu wanajikusanya pamoja, wanasema ya, pesa, kuna pesa hapa, tufanye aje, tukule hii pesa.
Alafu serikali inasema tutafanya uchunguzi. Hizo pesa zimeenda hivyo, ni ngapi zimepotea? Tunaambiwa watafanya uchunguzi. Ukifuatilia sana, ukitaka kuchunguza zaidi, hata serikali wanakumaliza kwa sababu unataka kugundua siri yao. So mimi mambo ya gava, hata nasemanga kungekuwa na uwezekano wananchi tungejitenga gava na
That point. Now, kuna hili swala ambalo limejitokeza waziwazi kwamba these people have agreed to work on those two positions, but then there is still jitters about addressing the issue of the cost of living. Gharama ya maisha hawajakubaliana kama watazungumzia ama hawatazungumzia. Wewe kama mwananchi wa kawaida, tumekuwa nawe tukizungumza hivi na wewe, iwapo hao watu hawatazungumzia swala la gharama ya maisha na kushuka kwa bei ya bidhaa muhimu, unahisi vipi kuhusiana na swala hili?
Mimi ile kitu ambayo kama gharama ya maisha ita nini, we are going to thank God and continue, because wale ambao labda tulifikiria kwamba watatusaidia hawaitusaidia, so sisi ni kumtegemea Mungu, ndiye ndio atakaye kutusaidia, na common mwananchi asikuwa anafikiria wewe umekaa mahali pale unalia. So toka ufanye kazi so that because vile tunaona ya kwamba maisha hatarudi chini tena, because wale ambao tumetrust ya kwamba watatutetea sioni wakitutetea. So what do we do? Sisi common mwananchi, now we should tighten our belt na tufanye juhudi vile wewe utaangalia familia yako na vile wewe utajimudu kimaisha. And
Unaona saa hii serikali itujali, hata saa hii hakuna upinzani. Unaona? Kwa sababu na upinzani vile waliingia kuongea zile vitu wanaongea hazituhusu. Kwanza hata bei hawaongelei, kitu ya kwanza ni hiyo. Na hiyo ndio kitu tulisema ikuwe ya muhimu, kipaumbele, gharama ya maisha, wateremsha hizi vitu. Vitu zinazidi kupanda every now, every week ukienda kwa duka, kila kitu ulinunua saa hizi kinapanda, vitu zinapanda. Kwa hivyo hata hii mazungumzo hata sasa mimi hata sioni maana yake. Sioni maana yake. Kwa sababu bado tunafinyika na hakuna kitu wanatusaidia na hiyo. Ofisi ya upinzani tu pekee hiyo nakubaliana nao, lakini mambo mengine yote
kususia Kenya. Vile mimi naelewa hao watu, hata opposition, hata wale wanasema wako kwa serikali, wale wanasema watatetea wananchi, hao watu wanakuanga timu moja, wanaendanga wanakutana huko nyuma ya hema, wakishajadiliana wanasema tutakulaje hii pesa, tufanye hivi, tufanye hivi, sisi tutanganye wananchi. Ah, mimi niko upande yenu. Hakuna mtu ako upande wa wananchi. Saa hii vile natembea hivi, tuko na nani? Sinang'ang'ana peke yetu, yeah. So siwezi tanganya ati kuna mtu ananitetea. Mimi ni kung'ang'ana tu na hali na kumbana na hali yangu, nikipatwa na shida nang'ang'ana hivyo tu eh.
Hivi leo ungepata fursa labda ya kuzungumza na rais na pengine kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga, ungewambia vipi haswa rais mwenyewe William Ruto, ungemwambia vipi kwamba ashughulikie mambo yepi katika taifa hili?
Bei ya vitu na hii tax imewekwa kwa kila kitu, hiyo ndio shida, iko juu, tax iko juu. Watu unaona kama mimi niko kwa private sector, hakuna kitu tumeongezwa na vitu ziko juu, ambapo sasa utatoa wapi pesa za kuongeza za kulipa hizo vitu sasa? Yeah. Ningemwambia kitu ya kwanza ateremshe, angalie bei ya vitu, gharama ya maisha iko juu, ateremshe vitu. Sana sana upande wa fuel tuangaliwe, zikiteremka hatuna shida, lakini kwa sasa iko shida.
Mimi ningemwambia ni wakati wake wa kuongoza, aongoze tu vile wengine wanaongozanga, lakini kibaya ni ile kutuwekelea mzigo zaidi. Naona hata hizi matatu zinapita huko, naona yani hao watu hata hiyo matatu imebeba tu watu wadogo. Kwa sababu gani? Hao wengi hawa unaona wanatembea, hawana pesa ya kupanda. So yeye angeongoza tu kama vile rais wengine wanaongoza, asikize mwananchi, ajaribu kupunguza gharama kidogo tu pahali ataweza. Lakini hii mambo ya kutudanganya ati oh, saa hii sasa mimi vile nimeshika steering miaka sijui ngapi ile inakuja, wengine hata tutakuwa tumekufa. Shida ikikushika sana, ukilemewa sana, si utakufa? Utangojea hiyo miaka yenye anakudanganya hiyo. So waje kututanganya, wao waongoze vile watu wengine wanaongoza, waangalie wananchi wao, si kutupika Kiswahili Kiswahili. Alitutanganya hapa, anapunguza kasi, kesho yake akarudi akasema si kusema kasi, nisema mtungi. Sasa huyo ni nini anatuambia? Hata hii ingine yenye anatuambia bado si ni vile vile tu. Hakuna pahali tunaweza kukasana tuseme hey, leo amesema ukweli. Hakuna. Hawa watu wote wako tu Laini moja. Ni sisi ni wananchi ndio tunatanganywangwa tu. Wewe akikutanganya, oh, ndafanya hivi, unamfuata. Unasema, "Hey, huyu mzuri." Kesho akishakeuka, kuna pahali unampata. Hata mimi vile unaniambia tukipatana na rais, tutapatana wapi? Akipita hapa bodyguard wananisukuma toka kwa njia. Tutapatania wapi? Nimwambie mambo yangu. At least vile naongea hivi labda inaweza kumfikia.
Inaweza mfikia.
Yeah, lakini njia ingine ya kusema tutaenda tukutane wapi? Akishavuka hii mpaka ameenda ng'ambo ile. Huku wenye mmepaki ng'ambo ingine. Hakuna pahali mnapatana. So yangu ni hiyo.
Well, ladies and gentlemen, that is it, the voice of the people here. Remember, today we were on the ground talking to people and getting their opinions regarding what is taking place in the country. You've just heard what they've said with regards to the creation of the post of the official leader of the opposition, as well as entrenching the position of the chief cabinet secretary into the constitution. We've not heard them talk about actually bringing down the cost of living. That was the opinion of the people therein. You can also weigh in on this conversation and tell us what you think about what your fellow countrymen here have said, as well as give us your opinion on what is actually taking place within the country and whether you think that as a country we need these positions right now, and what is it that the government should actually do to address the escalating cost of living. Till we do talk again on another episode of the Candid Talk, my name is Evans Okinyi. Stay tuned.